Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Habari Njema TV. Napenda kukukaribisha wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Habari Njema TV. Kwa majina naitwa Nelson Bernard, kwa wale wageni wasionifahamu. Ni mmoja wa maapostles ambao amekuwa akihudumu katika chaneli hii. Napenda kukaribisha sana kwa nafasi nyingine hii ambayo nimeipata. Nipo peke yangu, wenzangu sipo nao kutokana na dharura walizonazo. Leo kuna kitu kimoja naomba kushare na nyinyi, waamini pamoja na wale ambao hawajapata kuamini. Kuna kitu kimoja kinaendelea kufanyika katikati ya waamini na wale ambao hawajaamini. Sasa nikasema kwa sababu nimekiona basi ni washirikishe na wao ili wapate kujua nini kinaendelea. Kumeibuka manabii wengi sana, vimeibuka vitu vingi sana katikati ya waamini mpaka wengine wanashindwa kuelewa ni wapi wasimame. Ndugu zangu, kuna mashindano sasa hivi, kuna mashindano sasa hivi katika Kristo na katika ulimwengu huu sasa hivi, na vimezuka vikanisa vingi sana vya kitume na manabii kwa sababu ya kutaka pesa kutoka kwenye waamini wa Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi sana kwamba muwe makini sana au tuwe makini sana kwa ajili ya hawa watu, kwa sababu hawa watu hawajaja na neno zuri. Kwa mfano, nitakupa mfano. Kuna wanaosema kwamba njoo tukupe chumvi kutoka Israel. Kuna wanaosema kwamba njoo tukupake mafuta kutoka Israel. Kuna wanaosema kwamba lete zaka ili Mungu aweze kukusaidia. Kwa hawa wote ndugu zangu ni watu ambao wamekuja kutuvuruga, wamekuja kuharibu msingi wa Kristo kabisa. Na hii yote ni ili wapate chakula, ili wapate fedha ya kuweza kujikimu katika maisha yao. Kwa ndugu zangu, nawasihi sana, nawasihi sana, kuweni makini au tuwe makini sana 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 sana. Sitaki kujitoa kwa sababu upepo ni mkubwa sana, lakini najua Kristo atatusaidia, kwa sababu Kristo hakusema kwamba kutakuwa kuna atakuwa anamponya mtu kutumia viambatanishi. Kristo hakusema habari hiyo, hamna cha viambatanishi. Alisema litatumika jina lake tu na sio viambatanishi. Na nimekuja kugundua watu wengi wanaoenda kwa manabii na mitume nao wachungaji wengine ambao wapo kimaslahi ni watu ambao hawaponywi kwa jina la Yesu Kristo. Ni watu ambao wanaponywa kupitia chumvi na kupitia mafuta. Yale mafuta na chumvi ndio yanaowaponya wao, sio Yesu Kristo. Kwa sababu yale unakuta yana viambatanishi, yana maneno kutoka kwa mashetani. Kwa sababu na shetani naye ana namna ambavyo anaweza kuponya mtu kupitia mauzauza au mazingaombwe, anaweza akaponya tu. Kwa hiyo manabii wanapokuwa wanasema kwamba ni Yesu Kristo anayeponya, hapana, si kweli. Ni mafuta, ni mafuta, ni mafuta ambayo yana nguvu zingine, kwa sababu jina la Yesu Kristo ukilitaja tu vitu vinatokea kama una imani. Lakini mtu anaposema kwamba njoo upake mafuta au ukanyage mafuta, si tutakomboa mzao wa kwanza, tutakomboa ardhi yako ndugu. Kumbuka Yesu Kristo alikwisha kumaliza kila kitu. Yesu Kristo alikwisha kumaliza kila kitu, na hakuna mtu mwingine ambaye naweza kafanya anavyofanya Ajili ya kumkomboa mwingine, au hakuna mafuta wala maji ambayo vinaweza vikamwokoa mtu. Si kweli, si kweli. Kwa hiyo tuwe makini sana. Haya mambo yamekuwa ni magumu sana, yamekuwa ni mengi, yamekuwa yakitutatiza sana, na waumini wengi wamejikuta wapo huko kwa sababu ya kutokupata uelewa wa Yesu Kristo. Kwa ndugu, nitaka tu nikushirikisha hilo ili ujue kwamba hali ni ngumu, hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana, na kwa kweli kama mtu hajawa makini anaweza akajikuta yupo katika imani, kwa sababu hata Biblia yenyewe ishasema kwamba hata wateule nao watajikuta wapo huko. Kwa hiyo ni kweli kabisa, tumeanza kuyaona haya. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naitwa Apostle Nelson Bernard, tutaendelea kushirikishana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Habari Njema ambayo imekuwa ni baraka kabisa, ambayo imekuwa ikileta vitu kabisa ambavyo vimemtoa mtu kutoka hapa kwenda nafasi nyingine. Kwa nikusihi uendelee kusubscribe channel hii na comment na like. Kama kuna maswali itakuwepo namba hapo, utatuma swali lako ili kusudi vipindi vinavyokuja, kwa sababu tunajipanga kwa ajili ya kufanya vipindi konki kabisa, kwa sababu bado tunadanadana, hatujapata vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuanza rasmi kazi hii ambayo tumeitiwa. Kwa nakusihi sana mpenzi mtazamaji, usiwe mbali sana na channel hii kwa ajili ya mambo mengi mengi yanayokuja. Kuna vitu vingi vinakuja. Yes, kuna vitu vingi vinakuja ambavyo vitakuwa vinaponya kabisa roho za watu. Amen. Mungu.